Church attend a meeting since 1957. 1957. I was not even there, right? So the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay? Why did the Adventists, and actually I had a slide I wanted to show, but I cannot show my PowerPoint. So they have several lists. A list that is called Christian World Communions, meaning churches that are considered genuinely Christians. On that list, we have Seventh-day Adventists, General Conference of Seventh-day Adventists.
Karibuni tena katika hii channel ya Bible Truth Prophecy Ministers, na huyu ni mwinjilisti wako Silas. Tunahitaji tuangalie, tujifunze kitu kimoja. Kumekuwa na sitofahamu na imeonekana kwamba tumekuwa tukienda kwenye muunganiko na makanisa na tukihimiza watu ya kwamba hii ni sehemu pia ya ujumbe wa malaika watatu, na ujumbe wa malaika watatu, watu wa Mungu, ni ujumbe ambao unaoandaa watu kwa ajili ya alama ya mnyama na kwa ajili ya kupokea muhuri wa Mungu. Kumekuwa na sitofahamu. Ganuone Diop amekuwa akijihusisha sana na ecumenism na amedhihirisha kabisa kwamba yuko moja kwa moja na ile sakata la ecumenism. Sasa ni kweli kwamba ecumenism ndio ujumbe wa malaika watatu au ujumbe wa malaika watatu ndio ecumenism? Lakini tuelewe, tutambue kwamba ujumbe wetu ni ujumbe upi? Nabii wa Mungu amezungumza wazi kwamba ujumbe wetu huu sio ujumbe wa kawaida. Kitabu cha Testimony for the Church Volume 6 ukurasa ule wa 61 paragraph ya 3. Sikiza nabii wa Mungu anavyozungumza. Ujumbe wetu ni ujumbe wa uzima na mauti, na ni lazima tuuache uonekane jinsi ulivyo. Uweza mkuu wa Mungu tunapaswa kuiwasilisha kwa nguvu zake zote, ndipo Bwana ataifanikisha. Ni fursa yetu kutarajia mambo makubwa, hata udhihirisho wa Roho wa Mungu. Huu ndio uwezo utakaotia hatiani na kugeuza roho. Volume 6 Testimony for the Church ukurasa 61 paragraph ile ya 3. Ujumbe wetu ni ujumbe wa kufa na kupona. Ni ujumbe ambao unawaandaa watu kwa ajili ya alama ya mnyama. Ni ujumbe ambao unawaandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa hii ya kwenda kwenye World Council, kwenye Christian World Council na kuambia Wakristo ya kwamba sisi Waadventista na nyinyi ni kitu kimoja, yani kushusha standard, ni ujumbe wa malaika watatu. Hem, tutazame ujumbe wa malaika watatu unavyozungumzwa na kipi ujumbe wake, sababu ujumbe ambao umetolewa kwa Waadventista wa Sabato waweze kuwafikia watu ulimwenguni kote na kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Ufunuo 14 mstari wa 6 na kuendelea, tunaanza ujumbe wa kwanza, ujumbe wa pili na ujumbe wa tatu. Anasema kama ifuatavyo, ujumbe wa kwanza: kisha nikaona malaika mwingine, Ufunuo 14 mstari wa 6 na kuendelea. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huu ni ujumbe wa kwanza, unawaasa watu kumcha yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hili utalifahamu vyema kabisa kama utajifunza maandiko matakatifu. Anapozungumza Mungu kuhusu habari ya kuumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, maana yake Mungu huyu anachokihitaji ni kwamba anahitaji watu warudi kwenye Sabato. Mwanzo 2 mstari wa kwanza na kuendelea nasema kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa. Kwa maana hiyo, unapohubiri kuhusu habari ya ujumbe wa kwanza, unawaambia watu ya kwamba wamche Mungu na kumtukuza, wakiitii na kuitunza sabato ya Mungu. Maana yake ujumbe wa kwanza unawaandaa watu kuishika sabato. Na kama tunakwenda huko kwenye ecumenism na kuambia watu, Ganoune Diop kaambia watu kwamba ujumbe wa malaika watatu unahusu ecumenism. Je, tutawaambia watu kuhusu habari ya sabato ya siku ya saba? Huku ni kushusha standard ya ujumbe wa malaika watatu. Hebu tutazame ujumbe wa malaika wa pili pia unazungumzwa nini? Tuone, je, Ganoune Diop yuko sahihi au Adventista tunapokwenda kufanya hivyo tuko sahihi? Sikiliza anachokizungumza hapa nabii wa Mungu, Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 8 nasema kwamba kisha mwingine malaika wa pili, ujumbe wa pili huu, akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Huu ni Ufunuo 14, ujumbe wa pili. Babeli, maanake Babeli ni machafuko, na kanisa pekee ambalo linasemekana kuwa ni Babeli ni kanisa la Roman Catholic, likiwa na washirika wake wote ambao ni makanisa ya Kiprotestanti ambayo yanaabudu siku ya Jumapili. Maanikio tunapokwenda kuambia kwamba ujumbe huu wa malaika watatu unahusu ecumenism, maana yake tunashusha standard na hatutawaambia watu watoke huko waliko, watoke Babeli, sababu tunawafuata. Badala ya kuambia watoke Babeli waje kwenye kanisa la Mungu, tunawaambia tunawafuata huko, maana yake tunashusha standard ya ujumbe wa malaika watatu. Ndicho anachokifanya Ganoune Diop anapotuambia kwamba ujumbe huu maana yake unahusu ecumenism, maana yake sio ukweli, na ecumenism ni muunganiko wa makanisa yote. Maana yake huku ni kulipeleka kanisa la Waadventista kwenye muunganiko wa makanisa, ambayo hii itakwenda kuwafanya watu wapokee alama ya mnyama pasipo wao kutaka. Hebu angalia pia mjumbe wa tatu sasa, ambao ni ujumbe wa malaika watatu. Nasemaje? Nabii wa Mungu. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa na moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, na hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ujumbe uko specific kwamba kutakuwa na watu na ujumbe huu unawaandaa watu kupokea alama ya mnyama, kupokea muhuri wa Mungu. Na kutakuwa na watu ambao watakapohubiriwa ujumbe watakataa, wengine watapokea alama ya mnyama, watapokea weza katika vipaji vya nyuso zao au katika mkono. Na kama Ganoune Diop anakwenda kuambia kwamba ujumbe huu maana yake ecumenism, maana yake ni kuifanya kanisa lilale lizike. Maana yake tunakwenda kuandaa watu, tunakwenda kuliandaa kanisa kupokea pia alama ya mnyama. Maana huu ujumbe unawaandaa watu kutoka Babeli, na Babeli ni Rumi, ni Roma, na makanisa yote ya Jumapili kama tunawafuata kule, maana yake watu tunaambia kwamba wala haina shida kutoka. Na hii ni hatari, watu wa Mungu, hii ni hatari mno, ni hatari mno, ni hatari mno, maana tunawaandaa watu kwa ajili ya kupokea alama ya mnyama. Na hii imezungumzwa kwenye kitabu kile cha Ufunuo 13 anzia mstari wa 15 kuhusu habari ya kutia pumzi kwenye chapa kwenye sanamu ya mnyama ambao ni umoja wa Kiprotestanti. Tunapowafuata maana tunahimiza umoja wa Kiprotestanti uendelee baada ya kuambia watu umoja ni batili. Sikiliza Ufunuo 13:14 nasema kwamba tuanzie 15, anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa mantiki hiyo, ujumbe wa malaika watatu ni kuandaa watu kutokuitii, kutokuabudu katika hii sanamu ya mnyama siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Na kama wote ambao watakataa kuitii, manake watakuwa tayari kupokea alama ya mnyama, kupokea alama ya mnyama. 15 nabii anasema kwamba 16, Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Maana yake tunawaandaa watu kwa ajili ya alama ya mnyama, maana hesabu ya jina lake ni 666, lakini jina la mnyama huyu ni Vicarius Filii Dei. Utaikuta kwenye kofia ya Papa Vicarius Filii Dei, hesabu yake ndiyo 666. Jiulize kama Ganoune Diop anakwenda mpaka kwenye umoja wa dini, wakati mwingine Papa akiwepo. Na kuna wimbo Ganoune Diop ameuimba hapa, ambapo pia Papa Paul aliuimba kuhusu habari ya ecumenism. Je, tunakwenda kuandaa watu kwa ajili ya kupokea alama ya mnyama au tunawatoa? Ujumbe wetu ni ujumbe wa kufa na kupona. Hebu tuacheni ujumbe wetu unene. Hatupaswi kushusha standard tuweze kupatana na watu, huku ni kumfanya shetani afurahie. Maanake kinachofanyika na Ganoune Diop ni kucompromise message, ni kushusha message, na hii itawafanya watu wapokee alama ya mnyama. Sikiliza huu wimbo wa Papa Francis, huu wimbo wa Papa Paul aliyokuwa akiumba pia Ganoune Diop. Sikiliza watu wa Mungu. Kuhusu jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato limeshiriki katika mikutano ya kiukumene na makanisa mengine mapema ule mwaka 1957 na kwamba ushirikiano huu uliruhusu kuwekwa kwenye orodha rasmi ya Wakristo halisi. Kulingana na Diop, kuwa kwenye orodha iliyoidhinishwa lilikuwepo jambo ambalo Betsy Babbitt Beach na John Crazy walikuwa nalo kufanyika, na Diop sasa anafanywa hivyo mwenyewe ili kuhakikisha kwamba Waadventista wanasalia kwenye orodha ya Wakristo wa kweli, wakiwemo Waprotestanti, wa Orthodoksi, Wakatoliki wa Roma. Anasema ni kibali cha Mungu, si kwa wanadamu tunachokitaji. Anasema hiyo Ganoune Diop. Anasema Ufunuo 14 ni ujumbe wa kiekumene. Sema na lazima tubaki kwenye orodha rasmi ya Wakristo wa kweli. Sema huu ni uekumene katika hali mbaya zaidi.
Asante, nadhani tumesikia wimbo.
Hii ndivyo vuguvugu la imani kati ya Rumi linavyoongoza watu kusema na kuamini.
Sasa kuna full video hapa, tuone anachokifanya Ganoune Diop. Je, ni sahihi? Baada ya kusikiliza hiyo video, watu wa Mungu, kwenye comment chini tuandike, je, ni sahihi au sio sahihi?
Hivi ndivyo Diop alivyojifunza alipokuwa akipata PhD yake katika chuo kikuu cha Kikatoliki kilichoidhinishwa na Vatican.
The Seventh-day Adventist Church attend a meeting since 1957.
Haijalishi ni mara ngapi viongozi wa kanisa wanatuambia leo kwamba tuchanganyike na Rumi, ambaye anasema kwamba kuchanganyika na Rumi ni kuzuri.
1957. I was not even, there. Right? So, the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Union.
Ukweli ni kwamba walinzi hawa wasio waaminifu hawatapaza sauti zao tena dhidi ya uasi, uzushi au makosa makubwa ya kitheolojia.
Why did the Adventists, actually, I had a slide I wanted to show, but I can show
Anachotuambia Diop Ganoune kwa kweli ni uasi ambao utawafanya watu wa Mungu washushe imani yao, washushe dini yao kupatana na hii muunganyiko ya kidini.
PowerPoint. So, they have a list. A list that is called Christian World Alliance, meaning churches that are considered genuinely Christians.
Kwa mnamo Machi 2, 2024, Ganoune Diop alishiriki katika mkutano wa uhuru wa kidini huko Huntsville, Alabama, na alizungumza juu ya hitaji la Waadventista Sabato kuwa watu wa kiekumene zaidi ulimwenguni.
On that list, you have Seventh-day Adventists, General Conference of Seventh-day Adventists.
Alizungumza. Hii ndivyo sababu kwa nini Uadventista unabadilishwa na kurekebishwa ili kufanana na makanisa mengine, ili tuwe kwenye orodha iliyoidhinishwa.
The Section 9 Church, represented you have churches that heterodox Christology, meaning they have a different understanding of who Christ is.
Hilo litatufanya tupunguze viwango vyetu kuhusu afya, mavazi, mziki, mkazo wa kimafundisho na ibada kwa kuiga umbo la kiulimwengu.
On that list is Latter-day Saints, Mormons,
Hili linapingana na ushauri wa wazi ambao Mungu alitupatia.
Church of Scientology, Jehovah's Witnesses,
Hiki kinachofanyika, watu wa Mungu, ni kile ambacho kinaofanya Uadventista ushushe standard yake katika matengenezo mavazi, matengenezo ya ulaji, Matengenezo ya afya, matengenezo ya utunzaji wa Sabato, ili tuweze kupatana na huu umoja wa Kikristo.
Now, I think it's good because John and myself make sure that we will be kept
Lakini nabii wa Mungu, Testimony for the Church Volume 1 ukurasa wa 406 aliwahi kuzungumza hivi, nasema, nilionyeshwa kwamba kulikuwa na kujilinganisha sana kati yetu sisi wenyewe, tukichukua wanadamu wasio na uwezo kuwa kielelezo, wakati tuna kielelezo cha hakika kisichokosea. Hatupaswi kujipima kwa ulimwengu wala kwa maoni ya wanadamu wala kwa kile tulikuwa kabla hatujaikubali kweli. Lakini imani yetu na nafasi yetu katika ulimwengu kama ilivyo sasa lazima ilinganishwe na vile wangekuwa kama mwendo wetu ungeendelea mbele na juu tangu tulipokuwa wafuasi wa Kristo. Ulinganisho salama pekee unaoweza kufanya. Testimony for the Church volume ya kwanza ukurasa wa 406. Kisha Diop alijaribu kutufafanulia upya kwamba ekumene si mbaya. Diop anasema hivyo, si kama Kristo ndiye kitovu cha uhusiano. Yani ekumene sio mbaya kama Kristo ndiyo kitovu cha nini, cha huo uhusiano. Nasema kwamba kwa hakika alikuwa na uchungu. Diop anasema alikuwa na uchungu kwa kuzungumza juu ya mikutano ya kiekumene gushi ambayo ni lazima tuepuke, ambayo alifafanua kuwa ni ile inayotaka kumweka papa au mtu mwingine kama kichwa. Badala yake alisema tunahitaji uekumene wa Kikristo, na akiwa anazingatia Kristo basi ni nzuri. Anasema Diop, kama uekumene unamweka Kristo kwa katikati, sio shida. Tatizo pekee ni kwamba inatupasa kwanza kufahamu ni Kristo wa aina gani tunaenda kuungana naye, Yesu wa Biblia au mmoja wa Makristo wengi wa uongo ambao ulimwengu umewaumba. Lakini pia rafiki zangu, kwamba kama Diop, kama Papa Francis anahimiza amani na umoja kwa kuzungumza juu ya Kristo ambaye anaunga mkono kongamano la Kikristo lisilo la kimafundisho na ibada ya Jumapili ya uongo, sherehe za Ekaristi, kuabudu Mariamu na watakatifu na kuacha watu wabaki katika makosa yao makubwa. Hata hivyo, jambo la kushangaza ni kwamba Diop anaunga mkono mienendo yote ya kiekumene na haoneshi lipi halisi na ipi ni uongo. Kwa kuwa yuko katika kila tukio la kiekumene pamoja na yale ambayo Papa Francisco ndiye mkuu, ni yapi ya uongo? Diop hatuelezi ni mikutano ipi ya kiekumene iliyo ya uongo na iliyo sahihi, sababu amekuwa akienda kote kote, hata ambapo Papa yupo Diop amekuwa akienda. Je, kipi sahihi? Upi uekumene ulio sahihi na upi uekumene usio sahihi? Maana Ganoune Diop amekuwa akishiriki mikutano yote ya vuguvugu hili la umoja wa dini. Kwa mfano, katika kuonesha umoja wa viongozi wakuu wa Kiluteri na Papa Francis, Ganoune Diop aliadhimisha kumbukumbu ya miaka 500 ya matengenezo ya Kiprotestanti pamoja na Wakatoliki na Protestanti, huku akifafanua upatanisho wa kuahidi kuhama kutoka kwenye migogoro hadi ushirika ili kukumbatia ushuhuda wa pamoja, tuwe wamoja katika Kristo na kuwaita wote kutafuta mshikamano. Na hivyo kwa mara nyingine tena, iko wapi ile inayoitwa mikusanyiko ya kiekumene gushi ambayo Diop hafanyi kazi nayo, na kwa sababu yuko katika yote? Sasa iko wapi sasa mikusanyiko ya kiekumene gushi na ambayo sio gushi? Maana Diop amekuwa akijihusisha katika mikusanyiko yote. Diop anakumbatia na kutoomba kuendeleza vuguvugu la kiekumene ambalo litaunganisha makanisa duniani kote chini ya Bwana wa Yesu Kristo. Taasisi zote kuu za kiekumene ikiwa ni pamoja na Vatican na Baraza la Makanisa Ulimwenguni zinajitahidi kufikia lengo hili hili. Zaidi ya hayo, Ganoune Diop anawaleta kimya kimya mabalozi wa kiekumene katika vikao vya kongamano kuu la Waadventista bila kutoa matangazo yoyote ya umma. Kwa kweli, linapokuja suala la kiekumene, Diop ni mfano mzuri na kielelezo cha kile Vatican anachotaka kuanzishwa. Unajua, Diop huyu ni katibu wa kongamano la kila mwaka la makatibu wa jumuiya za Kikristo za kiulimwengu. Lakini pia Ganoune Diop Yuko kwenye kamati ya mipango ya kongamano la kila mwaka la Global Christian Forum, huyu Ganoune Diop. Lakini pia Ganoune Diop huyu yeye ni mzungumzaji na mshiriki katika jukwaa la madhehebu ya G20, lakini pia yupo kwenye kamati ya kupanga programu ya Baraza la Makanisa Ulimwenguni. Huyo huyo Ganoune Diop anazungumza katika matukio mengine mahalia, kitaifa na kimataifa. Huyo huyo Ganoune Diop. Ganoune Diop kwa kweli ndiye wakala mkuu zaidi wa kiekumene duniani. Jambo la kushangaza zaidi katika hili, ingawa ni kwamba anafafanua upya kila ambacho jumbe wa malaika watatu zinahusu. Kulingana naye, Ufunuo 14 ni wa kiekumene au kiekumene, na kwa sababu hiyo inatubidi kukumbatia uekumene. Ni jaribio la kufuru na potofu kama nini kubatilisha ujumbe mzito zaidi kuwahi kukabidhiwa mwanadamu wanaoweza kufa. Yeye pekee yake anazunguka na kuambia watu kwamba Waadventista ni wa kiekumene, na kwa kufanya hivyo anajaribu kubadilisha neno la Mungu ambalo linatuamuru kutoka Babel badala ya kujiunga nao. Roma inaunga mkono mission ya Diop na kiekumene kwa sababu hatimaye inatuonya kuikubali kanisa Katoliki kama kanisa moja la kweli. Hatuwezi kumudu kuwanyima wanaume na wanawake kupata ukweli ambao Mungu ametufunulia. Tunapaswa kupuuza ushauri wa Diop. Usiamini kamwe Ufunuo 14 ni tishio la kutisha zaidi kwa wale wote wanaomfuata mnyama, kukumbatia sanamu yake na kupokea alama. Ujumbe wetu wa Adventista ni ujumbe wa kufa na kupona, na kama tunaungana nao ili kusudi waweze kumkubali Kristo, nabii wa Mungu amekataa. Na kinachotengenezwa hapa ni umoja wa dini ambapo utaliingiza kanisa katika changamoto hapo mbeleni. Kila kitu kinaiva kwa utimizo wa mwisho wa unabii wa Biblia. Kadri muunganiko huu wa makanisa ulivyo na ushawishi mkubwa ulimwenguni, ndivyo Roma inapokea nguvu zaidi. Tunashuhudia uimarishwaji mkubwa zaidi wa mamlaka ambayo ulimwengu huu haujawahi kujulikana. Kuna nguvu zinazofanya kazi ambazo hivi karibuni zitatunyang'anya uhuru wetu wa dhamiri na kutulazimisha kutii maagizo ya dhuluma ya kikanisa ambayo itazidi nguvu ya kuathiri chochote kinachojulikana hapa awali katika historia. Tunafahamu ya kwamba Ufunuo 18 mstari wa 4 inasema kwamba ondokeni kwake watu wangu Babeli. Sasa sisi kama Waadventista tuna ujumbe huu ambao unahimiza watu waondoke kwa Babeli, na Babeli ni muunganiko wa makanisa, na Babeli maana yake ni machafuko. Na kama tunakwenda kwao tukiwa na mgongo wa kuwabadilisha, bado Biblia yetu inatuzuia kwamba huu okumene ni kushusha standardi ya maandiko yetu matakatifu. Sema acheni uponyaji wa jeraha la mauti ukamilishwe na muunganiko wa dini zote ukamilike, na mara moja unabii utatimia. Naye amewafanya wote wadogo kwa wakubwa, na Bwana matajiri kwa maskini, na huru kwa watumwa, wapate chapa katika mkono wa kiume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake, katika Ufunuo 13, 16 na 17. Kwa tunaposikia huu ujumbe wa Ufunuo 13 ambao unawaasa watu wadogo kwa wakubwa wote wawe tayari, la sivyo watapokea alama ya mnyama. Sasa tunapokwenda kwenye umoja wa dini na kushirikiana nao katika mambo haya, maanake tofauti haitaonekana na onyo letu la kuwaonya watu watoke Babeli haitakamilika. Kwa hiyo tutashusha standard ya imani yetu. Kwa hiyo Ganoune Diop hayuko sahihi. Tayari mawazo ya wanaume na wanawake yanatayarishwa kutoa haki zao za kibinafsi na imani kwa manufaa ya wote. Ikiwa tunataka kuhifadhi uhuru wetu binafsi, tuangalie ukuaji wa mashirikisho haya ya kidini na kisiasa na tusijiunge nayo. Hebu tuseme na kusema kile ambacho Mungu amesema kuhusu hili.
Ikiwa tunathamini uhuru wetu jinsi tunavyopaswa, tutafanya kila tuwezalo ili kukomesha jaribio lote la kuharibu uhuru wetu wa dhamiri. Mashirika haya ya kidini ya kimataifa yanapaswa kuogopwa kwa sababu tunajua kwamba uimarishwaji huu wa mamlaka utakuja pamoja ili kuponda sauti ya wachache. Na nabii wa Mungu, watu wa Mungu waliwahi kuonya hili jambo. Kitabu chake cha Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 236. Sikiliza ile watu anasemaje? Nasema ulimwengu uko kinyume chetu, makanisa maarufu yapo kinyume chetu, sheria za nchi hivi karibuni zitakuwa kinyume chetu. Kama kuliwahi kuwa na wakati ambapo watu wa Mungu wanapaswa kushikamana pamoja, ni sasa. Mungu ametukabidhi ukweli maalum kwa wakati huu ili kujulisha ulimwengu. Ujumbe wa mwisho wa rehema sasa unatolewa kote. Tunashughulika na wanaume na wanawake ambao wamefungwa kwa hukumu. Tunapaswa kuwa waangalifu kiasi gani katika kila neno na kutenda, ili kufuata kwa karibu kielelezo, ili kielelezo chetu kiweze kuongoza wanadamu kwa Kristo. Tunapaswa kutafuta kwa ulinganifu gani ili kuwasilisha ukweli, ili wengine kwa kutazama uzuri na usahili wake waweze kuongozwa kupokea. Ikiwa tabia zetu zinashuhudia nguvu zake za utakaso, tutakuwa huru, tutakuwa nuru inayoendelea kwa wengine, barua zilizo hai zinazojulikana na kusomwa na watu wote. Hatuwezi kumudu sasa nafsi kwa shetani kwa kuthamini mifarakano na ugomvi. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 236. Kwa hiyo watu wa Mungu, nabii anazungumza kwamba dunia iko kinyume na sisi, hiyo au umoja wa kidini uko kinyume na sisi, Wakatoliki wako kinyume na sisi, na siku sio nyingi sheria za dunia zitakuwa kinyume na sisi. Tunapokwenda kwenye ekumene, watu wa Mungu, hatusaidii chochote kile, ila tunashusha standard yetu na tunafanya watu kabisa washindwe kuona kipi ni nuru na kipi ni giza, na hii itawafanya wengi zaidi wasiokolewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tutambue kuwa tupo kwenye wakati wa mwisho. Kila mmoja wetu atambue ya kwamba vuguvugu hili la kiekumene linakwenda kuwafanya watu kupokea alama ya mnyama na sio kupokea muhuri wa Mungu. Mungu wetu atusaidie tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wake. Asante. Umeshaisikia hiyo video, watu wa Mungu, umepata nini? Je, ni sahihi kweli kuita ujumbe wa malaika watatu ujumbe wa ecumenism? Je, ni sahihi? Watu wa Mungu, huu ni wakati wa kushika sana ulicho nacho, asije mwovu akatunyang'anya. Lakini watu wa Mungu, kitabu cha Ufunuo 18 ule mstari wa 5, wa 4 iko clear, inazungumza kwamba watu waitwe kutoka Babeli na sio sisi kwenda Babeli. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu. Sema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Ujumbe huu Utarudiwa tena, maana ni ujumbe utakaotolewa kwa nguvu ukiungana na ule ujumbe wa malaika watatu. Kwa mantiki ya watu wa Mungu, ujumbe huu sio wa kucompromise. Ujumbe huu sio kuita ujumbe wa malaika watatu eti ni ecumenism na kuambia watu eti lazima Waadventista wawe watu ambao wanahimiza ecumenism, umoja wa dini za Kikristo. Huu ni uongo na hii haipaswi kabisa, watu wa Mungu. Ni lazima standard iinuliwe, ni lazima sabato isemwe, ni lazima watu waitwe kutoka Babeli na sio sisi kwenda Babeli. Hii ni hatari, na kama tunaona hii movement ya watu wa Mungu, ni wakati wa kujiponya nafsi, sababu mchungaji, sababu mzee wa kanisa wala yoyote hata kupeleka mbinguni. Atakaye kupeleka mbinguni ni haki ya Yesu na sheria zake 10. Basi watu wa Mungu, sio wakati wa kawaida. Huu ni mwinjilisti Silasi na hii ni Bible Truth Prophecy Ministers. Kama unahitaji kusapoti njumbe hizi, tafadhali sapoti. Namba za simu zipo, tuweze kuwaita watu kutoka Babeli na sio sisi kwenda Babeli. Mungu awabariki sana, tuonana tena baadaye. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.